Chama cha Demokrasia na Maendeleo kimetangaza rasmi pazia la uchukuaji na urejeshaji fomu za kusaka uongozi katika kanda nne za kiuongozi cha Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema limefunguliwa rasmi jana Aprili 12 hadi Aprili 22 majira ya saa 10 alasiri. Nafasi zinazowaniwa ni mwenyekiti na makamu mwenyekiti wa kanda, mweka hazina na katibu wa kanda. Kanda hizo ni Victoria, Magharibi, Nyasa na Serengeti zinazounda mikoa ya Mwanza, Kagera, Simiyu, Shinyanga, Mbeya, Iringa, Njombe, Mara, Rukwa, Katavi, Tabora na Kigoma. Kwa mujibu wa tangazo la uchaguzi lililotolewa jana Ijumaa Aprili 12, 2024 na naibu katibu mkuu bara Benson Kigaila, limeeleza kuwa fomu za kuwania nafasi hizo zitapatikana kwa makatibu wa mkoa, tovuti ya chama hicho kikuu cha upinzani nchini. Miongoni mwa vigogo wanaotajwa kuchukua fomu hiyo ni pamoja na aliyekuwa mbunge wa Mbeya mjini Joseph Mbilinyi Sugu atakayechuana na mchungaji Peter Msigwa anayetetea wenyekiti wa kanda ya Nyasa. Wengine ni mwenyekiti wa Bavicha John Pambalu atakayekabiliana na Ezekiel Wenje katika kanda ya Victoria. Ni baada ya pazia la uchukuaji na urejeshaji fomu za kusaka uongozi katika kanda nne za kiuongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambapo tayari pazia hilo limefunguliwa toka Aprili 12, 2024 hadi litakapofungwa Aprili 22 majira ya saa 10 alasiri. Hivyo basi vigogo wanaotajwa kuwania uongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo wanakaribishwa katika ofisi za Chadema kuchukua fomu hizo kwa ajili ya kugombea. Salia nasi Tupo Media ili uweze kupata habari nyingi zaidi.